Naitwa Bernard Konga, ni mkurugenzi mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Bima Afya. Leo tumeshiriki semina ambayo imelenga kutoa elimu na kusisitiza masuala ya huduma bora kwa wateja. Semina ambayo imeandaliwa na Hospitali ya Taifa ya Muhimbili ikijumuisha watoa huduma wengi kutoka sekta binafsi pamoja na sekta ya umma. Na sisi kama Mfuko wa Taifa wa Bima Afya tulikaribishwa, tumeshiriki kwa kutoa mada na kuelezea yale tunayoyatarajia kuelekea mbele, kwa maana ya kuimarisha ushirikiano baina yetu sisi kama bima na wenzetu kama watoa huduma. Kimsingi tunafahamu serikali ina mpango mzuri tu wa kuelekea kwenye bima afya kwa wote, kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa na bima afya kwa ajili ya kupata matibabu. Na hii inatokana na historia ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa mfumo huu, mfumo wa bima afya nchini hasa wa umma, matokeo mazuri yaweza kuonekana. Kwa hiyo serikali sasa inataka kwenda hatua mbele kwamba kila Mtanzania imwezeshe apate bima afya. Sasa anapataje? Ni majadiliano yanayoendelea ndani ya serikali na tunaamini soon maelekezo yatatoka na utaratibu utakuwa ni mzuri. Sasa tukiwa tunaelekea huko, sisi kama mfuko tayari tumeanza kuangalia namna bora kuweka mikakati ili kuweza kuchukua Watanzania walio wengi kwenye mfumo wa bima afya kupitia Mfuko wa Taifa wa Bima Afya. Kwa hiyo mkakati mmojawapo ni huu wa kuwa karibu na watoa huduma. Mfumo wa bima unakutaka wewe mwenye bima kama mfuko kufanya kazi kwa karibu sana na watoa huduma ili watoa huduma mwanachama anapofika apate huduma nzuri. Sasa unaona kwa mahusiano hayo hakuna namna bima ya afya inaweza kuendelea bila kuwa karibu na watoa huduma. Kwa hiyo leo tumeshiriki hiki kikao na ujumbe wetu mkubwa umekuwa kuwasihi watoa huduma kuona namna bora na kuweka mikakati ya kuwahudumia hawa wanachama. Sababu bila kuwahudumia vizuri, bila kutoa huduma nzuri kwao, moja, azma ya serikali haitaka kufikiwa, na wao ni players muhimu sana kwenye hilo. Lakini la pili, hawa wanachama sasa wanaweza wakaamua wasiende kwenye maeneo yao ya huduma, wakaenda kwenye maeneo mengineyo. Kwa hiyo wao watakuwa wameamua kukosa. Na nimewatania huko ndani, nikaambia watakuwa wanapishana na gari la mshahara. Kwa hiyo ujumbe wetu mkubwa kwao kama watoa huduma ilikuwa ni kwamba waimarishe utoaji wa huduma bora kwa wanachama ili basi lengo la serikali liweze kutimia na waweze kunufaika na mfumo huu. Lakini pili, nimesisitiza kuhusu umuhimu wa sisi na wao kufanya kazi kwa karibu, sababu sisi tukishirikiana tutapata wanachama wengi zaidi na wao watapata wateja wengi wa kuhudumia na mwisho wa siku wataimarika zaidi. Kama kuna kasoro, kama kuna changamoto, tumetoa milango ya wazi sisi na wao tukae pembeni ya mwanachama. Mwanachama akifika asikutukute tukiwa tunalumbana. Mwanachama apate huduma, sisi tupate muda tuzungumze ya kwetu, tuyajenge ili tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo makubwa yalikuwa ni hayo, lakini kubwa zaidi nimewaelezea tu kwamba serikali sasa inaelekea huko na ni wakati wa wao kujipanga. Sisi kama mfuko tumeshaanza kujipanga, tumeshafanya tafiti kuangalia huduma tunazozitoa, kuridhika kwa wanachama wetu, huduma tunazozitoa kwao, wateja wetu wanachokipata. Kwa hiyo sisi tumeshapiga hatua. Kwa hiyo nilikuwa nawaamsha na wao, hebu nao wafanye hivyo, wafanye tathmini, wamejiandaaje kuelekea huko, wasije wakakutwa wakiwa hawajajiandaa na mwisho wa siku azma ya serikali isiweze kutimia kama tulivyotarajia, au wao wasio wanufaika wa mfumo ambao serikali inakwenda kuandaa. Na zaidi labda nitoe rai sasa kwa wananchi, serikali inaandaa mfumo mzuri tu, tujiandae. Elimu inaendelea kutolewa bima ya afya, basi na wao wajiandae sasa kuipokea elimu hiyo na kuifanya maamuzi. Tunaona serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan inawekeza CT scan kila mkoa na vitu vingi vinawekwa kwenye hospitali. Sasa bima afya itamsaidia huyu kuingia na kuzipata hizo huduma. Kwa hiyo tutoe ushirikiano, tupate elimu, tufanye maamuzi, tushiriki katika azma ya serikali ya kuipandisha nchi hii kwenda uchumi wa juu zaidi kama ambavyo serikali yetu imekuwa ikisisitiza siku zote. Asante.